Mkia Sikujua kumbe Yesu ni mkuu kati ya wakubwa.
Tikisa vitambaa.
Sikujua kumbe Yesu ni mkuu kati ya wakubwa.
Tikisa.
Siku nyingi nimekuwa nikiamkia wakubwa. Siku nyingi nimekuwa nikiamkia wakubwa. Sikujua kumbe Yesu ni mkuu kati ya wakubwa. Sikujua kumbe Yesu ni mkuu kati ya wakubwa.
Weka sasa mkono moja namna hii.
Shikamo Yesu, shikamo Yesu, shikamo Yesu.
Naruka kidogo.
Niko chini ya miguu yako.
Nataka nione mikono.
Shikamo Yesu, shikamo Yesu, shikamo Yesu. Sifa hizi zote ni zako. Oh, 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 oh. Niko chini ya miguu yako. Oh, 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 oh. Sifa hizi zote ni zako.
Nione mikono.
Oh, oh, oh. Niko chini ya miguu yako. Oh, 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 oh. Sifa hizi zote ni zako.
Weka mkono wa kulia juu. Weka na wa kushoto, na wa kushoto.
Nikikaa na tafakari ulikonitoa ni mbali.
Namna hiyo.
Huyo ni kunguru ndege mweusi, karibu askofu wa jimbo la Musoma.
EAGT Tarime mjini. Nimemshukuru Mungu kupata nafasi hii kuwepo Kiabakari. Bwana awabariki sana. Tutumie hii nafasi kwa ufasaha sana. Ni nafasi adimu tunapopata kiongozi mkubwa kama huyu ambaye ni mara ya kwanza kufanya mkutano kama huu mkoa wa Mara. Kwa Kiabakari tumepata neema na upendeleo. Tumpigie Yesu makofi. Kwa hiyo waalike na majirani, ndugu zako, marafiki, waambie twende kwa Yesu. Bwana akubariki sana, asante sana.
Asante. Basi bila kuchelewa nimlete sasa askofu wetu wa kanda aombe na kumleta huyu mhubiri. Karibu sana.
Mkutano, haleluya! No kwa Longwe. Kwa kweli nataka timshukuru Mungu kipekee sana. Hangangambikyaka. Manyiro mulikiana agambire keshana kibonda tangambikia ekisimbete. Manye Yesu ono. Yani nkusio yale abantu. Haleluya. Uwe atarero isho nagambiriga uitegere buya kabisa. Keno aragotebi uitegere anarasha gambigo koriga okore. Afu Mungu narakore egento kenene sana kwa maisha gao. Haleluya. Toko o maisha abantu Mungu bona abatare abakahwena kabisa. Bano bana mesambo gekahwa. Orama hata uwe leo norahwene. Haleluya.
Ano ushirano na imani ukuhuwe na norahwene. Haleluya. Gamba haleluya kwa nguru kabisa. Amen. Oh, haleluya. Ni heshima yangu sasa. Mzee, nilikuwa nasema kidogo cha huku. Ni kwanza mwimbaji alikuwa anasema Mungu wetu ni mzuri tu, mjoni tumsifu. Yule alikuwa anaruka hapa na zile ngoma. Na watu uliona walivyomsifu Mungu. Mungu amefurahi. Sasa hivi ni wakati wa Mungu kushuka akuhudumie kwa neno lake. Mwenye magonjwa atapona, mwenye mamizimu yataondoka. Haleluya! Nilikuwa naomba tu kwamba baada ya kumkaribisha mgeni wetu, mtumishi wa Mungu huyu mwinjilisti, nikwambie hivi, yeye anahubiri mjini na vijijini. Moyo wake si wa mjini peke yake. Amekuwa na mikutano Mwanza, Dar es Salaam, Ruvuma huko kusini huko, lakini na Kiabakari alikuwa anaulizia kila siku, Kiabakari ni lini kweli? Tunamwambia ni tarehe fulani. Kwa hiyo yuko hapa akiwa anatupenda sana watu wa mkoa huu. Haleluya. Usiondoke kabla hajamaliza kuhubiri. Usikubali kuondoka kabla hajamaliza kuhubiri na kukuombea. Haleluya. Na wengine jana alikuwa anasema sogeni, wanasijui wanafikiri nini. Sisi hatufanyi mazingaombwe, sisi tunapomuomba Mungu nguvu za Mungu zinashuka, zinakuhudumia. Haleluya. Sasa naomba usimame kwa miguu yako, nitapokwenda kumwomba Mungu, napomkaribisha nataka makofi kabisa na vigegere kwa wingi. Baba Mungu, nasema asante sana kwa nafasi hii. Mtumishi wako anasimama, neema yako ikawe juu yake na mafuta yako yakawe juu yake kwa ajili ya huduma ya jioni ya leo. Asante kwa nguvu zako, asante kwa ushindi wako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Makofi na vigelegele. Karibu sana baba. Karibu sana. Karibu sana. Amina. Karibu.
Haleluya tena. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninayo furaha kabisa kusimama mbele yako na mbele za Mungu aliyepo jioni leo katika viwanja hivi hapa Kiabakari. Haleluya. Niko nashangaa sana mliokuwa mnaimba. Namshukuru Mungu kabisa. Nikasema sijui itakuwaje huko mbinguni, kila mmoja, kila kabila, kila taifa watakapoanza kusifu. Nikaanza kukumbuka kwamba lakini Mungu anaona wote sifa zao duniani kote. Kwa kwake si mageni mageni kwetu. Alafu nikakuta kwamba wanawake wamewashinda wanaume kabisa. Mpige makofi basi, nimewasifia. Amen. Itabidi kesho awaongoze Gecha, askofu wetu wa kanda. Fungua Biblia yako katikati ya Marko sura ya pili. Injili ya Marko sura ya pili. Akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha. Ikasikika ya kwamba yumo nyumbani, wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakamleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia, yani Yesu, kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwepo, na ukisha kulivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupoza. Na Yesu alipoiona imani yao, sema Yesu alipoiona imani yao, amen, akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuweko huko wameketi wakifikiri moyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupoza, umesamehewa dhambi zako, au kusema, ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupoza, nakwambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuona kamwe. Namna hii hatujapata kuona kamwe. Nasoma katika Ufunuo 20 mstari wa 9. Wakapanda juu upana wa nchi, wakiizingira kambi ya watakatifu na mji huu uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Na yule ibilisi mwenyewe mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Baba Mungu, pokea sifa. Hili ndio neno lako jioni leo kwetu wanadamu. Asante kwa kuwepo kwako jioni leo katika viwanja hivi. Litukuze sasa jina lake Yesu, maana tuna shauku kumwona akijidhihirisha tena kwa mara nyingine jioni leo, kama ambavyo amekuwa akijidhihirisha tangu kale. Asante kumseta ibilisi chini ya nyayo zetu na kutukuzwa katikati ya mkutano na uwanja huu. Ubarikiwe Mungu wa pekee, mtenda maajabu, wewe uliyetujilia, usiyependa wa yeyote ateseke, maana ulituumba kwa mfano wako. Asante kwa sababu kila mwenye kiu unaenda kumnywesha na kumshibisha, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Wote tuseme kwa nguvu amen. Sema tena kwa nguvu amen. Mpige makofi Bwana Yesu ya sifa. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Malipo ya dhambi na mtenda dhambi ni kifo. Huo ndio mshahara. Kama vile ambavyo kila mfanyakazi lazima ule muda ulioamriwa apokee mshahara wake. Kama ni mwezi alipwe, kama ni wiki, kama ni siku, basi alipwe mshahara wake kwa kazi yake. Kumbe hata dhambi ni kazi ambayo inahitaji kupokea ujira wake kwa yeyote anayeifanya. Sema amen. Ndio maana Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni kifo. Huu ndio mshahara wa dhambi. Na kifo kiko cha aina mbili: kifo cha kiroho. Alafu kama jana maandiko yanasema kama vile mtu amewekewa kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu, kadhalika Kristo atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wanaomtazamia kwa wokovu. Haleluya!
ili naye aje walipe wanaomtazamia kwa wokovu, kwa sababu wokovu nao una malipo. Haleluya! Lakini tofauti ni kwamba mshahara wa dhambi ni kifo, ni mateso, lakini mshahara wa wokovu ni furaha ya milele na milele na milele. Alafu furaha ile huwezi kuisimulia ilivyo uzuri wake. Unaweza ukafikiri kwamba unapoingia kwenye ile furaha ukafikiri kwamba ndio umeingia sasa. Kumbe angekuwepo mtu anahesabu miaka angeshangaa kwamba imepita miaka 1000. Lakini ule uzuri wa ile furaha, wewe uliyemo katika furaha ni kama umeanza jana, nzuri kupindukia. Haleluya! Lakini mateso, malipo ya dhambi ni ya kutisha. Nimesema kifo, kifo cha dhambi, mshahara wa dhambi ni kifo. Manake kifo sio kwamba mnakufa alafu baadaye inaisha. Hapana. Kifo manake mshahara wa dhambi ni maisha ya mateso ndani ya ziwa la moto. Na nashukuru kumna ziwa Victoria. Basi pia liko ziwa linaitwa la moto kwa ajili ya dhambi, sio kwa ajili ya watu. Kwa ajili ya dhambi. Kwa sababu mbele ya Mungu dhambi ni takataka ambazo hazifai kukaa nazo. Kama vile ambavyo nyumbani utakuwa na shimo la takataka, ukifagia inaweza kuwa mandizi, maganda ya ndizi, ya embe, labda kinyesi cha kuku au makaratasi au mauchafu. Unakusanya unatupa shimo, wengine wanatupa kwenye moto. So ni takataka, hazifai kuwa mbele za mtu. Sasa dhambi mbele ya Mungu ni takataka. Kwa hawezi kukaa na dhambi wala kuziruhusu aziangalie. Ndio maana ameandaa jehanamu. Haleluya! Na hiyo jehanamu sasa ni ya kuungua bila kufa. Lakini unajielewa, unaungua lakini hufi. Lakini mateso yake yanatisha, haijawahi kutokea. Zaidi ya moto unaopikia au zaidi ya moto wa chuma mwekundu. Ule moto unafikiri mtu anapikika atakufa, kumbe hafi. Lakini kilio anacholia ni kama zaidi ya king'ora. Alafu hakuna mwingine anayemsaidia mwingine. Sasa mtu yoyote mwenye dhambi, kwa sababu dhambi ni takataka, itabidi aingie naye atupwe humo, kwa sababu ana dhambi. Na ndio maana dhambi ni mbaya, ni ya kuikimbia. Na Mungu akijua kabisa kwamba dhambi ni za kutupwa motoni, ndio maana anapeleka injili kama hii, kwamba mwenye dhambi yeyote aitupe dhambi mbele ya Yesu upesi wakati injili inahubiriwa. Piga makofi Bwana Yesu kabisa kwa nguvu. Haleluya! Na hiyo ndio furaha ya Mungu wetu, kwamba hapendi uingie kwenye ile ziwa la moto, kwa sababu ile ziwa ni la matakataka, na kwa kuwa shetani ni takataka, ndio kwake huko yataingia humo. Na dhambi imesababisha kifo cha kutupwa jehanamu, lakini kifo cha mwili. Ndio maana tunakufa. Unaugua kwa sababu ya dhambi, unateswa kwa sababu ya dhambi, unaumizwa kwa sababu ya dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi ni laana, dhambi ni mkosi, dhambi ni maisha ya aibu.
Ni sawasawa kutembea uchi mbele ya watu, mtu mzima. Hii ndio dhambi manake. Ndio maana utashangaa mtu akitaka kutenda dhambi ataenda kujificha, kwa sababu ni aibu. Kwa sababu mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, dhamiri inamwambia hizi dhambi umezipata wapi? Mbona Mungu hana wala kumuumba mtu na dhambi, wewe umezianzaje? Dhambi linasuta. Ndio maana mtu mwisho kwa kuwa amefungwa inabidi atafute pa kichaka atende madhambi yale, lakini ndani moyo wako umeinama kwamba lakini wewe mwili unatulazimisha, lakini mimi kama roho ambaye asili yake ni Mungu. Hii ni aibu, ni sura mbaya kwa Mungu, kwa sababu dhambi inanuka, ni uozo. Na Biblia inasema kwamba mtenda dhambi amekufa hata kama anatembea, hata angekuwa na mapesa yote ya Tanzania, lakini kama na madhambi ni mchafu, ananuka mbele za Mungu, ni kinyaa. Hii ndio sababu ya Injili. Injili ni wito kwamba sikia mwanadamu, Mungu anasikia kinyaa, unamnukisha uovu, uchafu. Haleluya! Alafu dunia, ardhi nayo inasema tumelaaniwa kwa sababu ya mtu, kwa sababu ya dhambi zake. Ndio maana utashangaa wakati mwingine hata ukilima unavuna kidogo, kwa sababu ya laana ya dhambi. Dhambi imeleta magonjwa ulionayo. Dhambi imefungulia mlango ibilisi aingie. Kama usingekuwa na dhambi, shetani asingeingia. Angepita wapi? Maana Mungu angekulinda. Lakini kwa sababu ya dhambi, ulevi, kangara, pombe, sijui kachasu, uzinzi, ukahaba, tamaa mbaya, mawazo machafu, uadui, ugomvi, wivu, fitina, ile imekutenga, imekusukuma mbali na Mungu. Sasa unapokuwa mbali na Mungu ni sawasawa na ng'ombe ziwe katikati ya masimba yasiyokula nyama wiki nzima. Utafikirije? Wale ng'ombe watatafunwa kweli kweli. Kwa hiyo sasa ukiwa na dhambi, ibilisi kwake we ni chakula. Mapepo yote yanakuja kwako, mizimu, majini, mashetani yote yanasema huku ndio kwetu. Ni sawa sana vile ungeweka kinyesi hapo, ungekuta mainzi hayo. Yanasema tuletea chakula huyu mtu. Kwa hiyo na dhambi, ibilisi huyo na mashetani yote yanaenda kuitwa, njoni, yanaingia humo. Alafu Mungu anakupa kisogo. Sasa ngoja sasa, si amependa. Tukipeleka injili na kambale anajitenga, utafikiri hajaumbwa na Mungu. Popote anapozungumzwa Mungu ni mahali pako. Haleluya! Manake Mungu anakuita na kufahamu kwamba wewe mahali unapokwenda mwisho ni hatari, hutapona. Basi ameleta njia ya kupona, na njia ya kupona ndio maana injili inaitwa habari njema. Habari njema kwa wale wasio na habari njema, walio na habari mbaya. Una habari mbaya, una magonjwa, ni habari mbaya. Una kansa, ni habari mbaya. Mgongo umeinama, umepinda, unauma, ni habari mbaya. Umeshindwa kuzaa, kupata watoto, ni habari mbaya. Unatafutwa na wachawi, ni habari mbaya. Umepagawa na uchawi, ni habari mbaya. Kwa sababu uchawi ni sura ya shetani. Mchawi yote sawa sana na ibilisi. Na shetani anasema huyu ndiye rafiki yangu, amebobea, amehitimu kwa magonjwa yote na hasira yote ya Mungu kwako. Lakini Yesu aliposikia anasema, Mungu wakati anasema tumtume nani sasa? Maana tuliowaumba wanawake kwa wanaume wamegeukia mambo yao, wamedanganywa na ibilisi.
Alafu wamemfuata kwa wingi. Wanafanya mambo kama zaidi hata ya mnyama. Wanaweza kuchinjana. Wanakula hata vitu ambavyo hata mbwa hali. Kwani mwahi kumwona mbwa anakunywa gongo? Huoni ni ajabu? Au anavuta sigara? Au anabugia ugoro? Weka mpe mbwa kama unayo nyumbani, mpe ugoro kama talamba. Ni kitu kigeni cha ajabu. Huyu mwanadamu amepata wapi vitu? Wakati umeumbwa na Mungu, umeanzaje? Leo sikia habari za Yesu. Jiokoe, jiponye. Mungu anakuita. Unaishi maisha yanayomhuzunisha Mungu na kumtisha. Haleluya. Maandiko yanasema Yesu alipokuja alikokota ulimwengu, watu walimfuata kila alikokwenda. Alipokwenda Galilaya, umati wa watu walimfuata, wakubwa kwa wadogo, wenye uwezo wasio na uwezo, matajiri wasio matajiri, wote walisikia Yesu yuko wapi Galilaya. Watu wakaenda huko, wakakuta na hubiri habari za mbinguni. Jiokoeni wanawake, wanaume, maana hukumu inakuja, ufalme wa Mungu umekuja, kimbia toka kwa shetani. Watu wakaona toka, wanamfuata. Alafu wanafika wanakuta uwezo wa Mungu uko juu yake. Akimwambia shetani ondoka, shetani anaondoka. Mapepo yakimtazama nasema, wewe Yesu tunakujua, hata kama watu hawakujui kwamba wewe ni mwana wa Mungu, sisi tunakujua wewe ni mtoto wa Mungu tena mtakatifu. Haleluya. Alafu naambia, mbona umekuja kututesa? Yale mapepo yanatesa watu, lakini alipofika kwa Yesu anasema, mbona unatutesa? Watu wakashangaa, huyu ni mtu wa namna gani? Anatesa hata mapepo, ameyashinda, anayetesa yanayotutesa sisi. Huyu mtu ni wa namna gani? Ametoka wapi? Haleluya! Wakashangaa mapepo, tuna nini nawe? Tunakujua wewe ni mtakatifu wa Mungu. Mbona umekuja kabla ya wakati? Tuache tuwatese wanadamu. Yesu anasema fumba kinywa, toka, yanatoka. Haleluya! Alafu watu wanakuwa salama salimini. Hebu mpige makofi Yesu Kristo, maana yupo hapa jioni leo apate kukufungua. Sema amen. Haleluya! Yesu akafika Kapernaum, sema amen. Watu wakamfuata, akaingia kwenye nyumba, akaanza kusema nao habari za ufalme wa mbinguni, akiponya wagonjwa na magonjwa ya aina zote. Watu wanapiga kelele, mapepo yanatoka, mashetani yanatoka, wasioona wanapata kuona, wasiosikia wanasikia, mabubu wanasema. Haleluya! Wenye huzuni wanafarijika, waliokata tamaa wanatiwa moyo. Mwisho mwanamke mmoja akasema, heri tumbo lililokuzaa na maziwa uliyonyonya, uheri wewe. Heri manake umebarikiwa, au limebarikiwa tumbo lililokuzaa, limemzaa mtu wa ajabu duniani, mwenye amri juu ya shetani na mapepo, aliye na amri juu ya kifo na mauti. Huyu mwanamke aliyekuzaa amebarikiwa mno. Haleluya! Yesu naye akasema, wamebarikiwa wale wanaolisikia neno hili na kulifuata. Watu wakamfuata Yesu. Kwa wote kwa msururu, nyumba ikajaa mpaka nje. Huyu anasema Yesu, tumbo linaniuma, anasema wewe mzima, linanyamaza. Yesu, mifupa inauma, anasema inyamaze, inanyamaza. Anasema Yesu, ukoma unamaliza vidole, anasema takasika, vidole vimetakasika. Haleluya! Watu wamejaa, wanasukumana. Ametoka mtu wa pekee duniani ambaye yuko juu ya amri yote ya mashetani na ibilisi, yuko juu, na huyu ndiye anahubiri habari zake jioni leo. Yuko katika viwanja hivi kila jioni anapohubiri, huwepo kwa uwezo wake wa ajabu. Ukimkubali utaona maajabu yake. Haleluya!
Haleluya! Maandiko nasema mwisho wakapata habari watu wana mgonjwa ndugu yao amepoza, wamejaribu kila njia hajapata nafuu, wametumia gharama kubwa, bado amepoza, hajiwezi hata kukaa hawezi, hata kutembea hawezi, hata kula hawezi, amepoza. Wakambeba kwenye machela. Mwisho wakafika kuta mkutano umezunguka nyumba nzima. Wakasema tutaingiaje tumpate Yesu? Naona Yesu yuko katikati pale, tufanyeje? Lazima tukimpeleka kwa Yesu, lazima atapona. Hiyo ndio imani yao, kwamba lazima tukifika kwa Yesu lazima apone, hata kama hajaamka miaka tele, lakini kwa Yesu yote yanawezekana, ili mradi tufike tu kwa Yesu. Na kwa namna hiyo wakasema potelea mbali, sema potelea mbali. Tukitoboa nyumba alafu akitushtaki mwenye nyumba tutaelewana baadaye. Wakapanda juu ya dari, zile nyumba zilikuwa zinamiminwa juu, wakatoboa toboa toboa. Watu wanashangaa wale mle ndani, wala hakuna anayesikiliza kwamba kuna mtu anatoboa huko. Kila mmoja ambe Yesu, we Yesu, we Yesu. Kumbe huko majitu anatoboa. Yesu lazima, lazima leo upone, lazima leo. Lazima leo usimame, maana tumefika kwa Yesu. Katika viwanja hivi yupo Yesu hapa. Lazima upokee muujiza wako. Lazima utoke ukiwa mzima. Lazima utoke umefunguliwa. Lazima utoke minyororo yote imekwisha. Maana popote alipo Yesu lazima shetani akimbie. Kama yuko kwenye kifua chako atakimbia. Kama yuko tumboni kwako atakimbia. Kama yuko kwenye mifupa atakimbia. Kama amekaa kwenye kizazi atakimbia. Kama yuko mgongoni atakimbia. Maana Yesu yuko hapa. Tumeomba Yesu awepo hapa. Yuko tayari kutenda maajabu. Sema amen. Wale jamaa wakatoboa. Ghafla akakuta watu wazi, nuru kutoka mbinguni. Afu akakuta mtu anateremshwa chini, yuko kwenye godoro anashushwa na kamba pale pale alipo Yesu. Haleluya! Jioni leo mlenge Yesu. Utamlengaje Yesu? Ni kufungua moyo wako, kumwambia Yesu, mimi nimeshindwa na wewe umeshinda, njoo. Utashangaa Yesu ataingia kama radi, kama umeme. Cha! Alafu utashangaa shetani itafyatuka fya. Ghafla utasikia wow, umepumzika. Sema amen. Ilikuwa ajabu siku ile. Mwisho Yesu akaona nuru, akatazama. Alipotazama akaona imani yao mioyoni mwao. Akatazama, je, kweli wana imani? Wamekuja wana imani hawa, au wamekuja kuangalia tu? Wana imani kweli? Wana imani kweli? Wamekuja na huyu mgonjwa, wanaamini kwamba mimi naweza. Yesu akaona imani yao iko thabiti. Wanasema hapa Yesu ndio mwisho, hakuna inayoshindikana kwake, na lazima atoke ndugu yetu mzima. Haleluya! Biblia inasema kwamba mwisho Yesu akasema, umesamehewa dhambi zako zote. Haleluya! Ile sauti ilisababisha wote mle wasikie. Haleluya! Kama jioni leo unasikia sauti ya Yesu ndani ya moyo wako, anasema na wewe leo ndio siku ya kupumzika kwako. Usitoke kwenye uwanja huu mpaka Yesu umempelekea mizigo yako. Haleluya! Waliposikia wakisema, huyu tena na kufuru. Nani mwenye uwezo wa kusamehe dhambi duniani isipokuwa Mungu tu? Hawakujua yupo Mungu katikati yao. Wanasali lakini Mungu hayupo, hawamjui kwamba yupo au hayupo. Kwa menda wanababaisha, wanamwona kama mtu wa kawaida. Si unaendaga tu unasali unaabudu, lakini hujarudi vile vile. Kwa nini? Hujatambua uwepo wa Mungu, na kwa kuwa haupo Utauonaje? Mpaka uruhusu Mungu aje ndio utaona uwepo wake. Ukiona uwepo wake utashangaa mizigo inateremka chini, mizigo inashuka, unaanza kuwa mwepesi. Kwa kujua Yesu yuko hapa ni Mungu, sema amen. Lakini wale jamaa waliombeba walijua huyu ndiye Yesu, huyu ndiye mwana wa Mungu, ndiye Mungu mwenyewe. Alafu aliposhuka pale, aliposema mwanangu, umesamehewa dhambi zako, wakaona waza moyoni mwao, wala hawakusema kwa sauti. Kila mmoja huyu anakufuru. Kumbe Yesu anasikia sauti ndani ya moyo wa mtu, maana yeye ni Mungu, anajua unachowaza, anajua jinsi ulivyopanga mchana kutwa leo kwamba utaingia kwa kahaba fulani. Ameona jinsi mawazo yako, yeye anafahamu wazo la kila mtu, jinsi ya mipango yako yote anafahamu, hafichi jambo. Unachowaza kwa Yesu ni sauti kama hii. Kila kitu kinasikika. Wakati unasema hakuna anayesikia, Yesu anasikia. Yote yanasikika. Unawaza nini, mema au mabaya? Umepanga nini? Si umepanga kwenda kuvunja nyumba ya mtu, umepanga kwenda kuua, umepanga kwenda kuvamia mke wa mtu au mume wa mtu. Yesu anajua kila ndio ajabu, anafahamu, anasema hata nywele za mtu anazifahamu hesabu yake. Sembuse mawazo yako yote anajua. Na ndio maana huwezi kukwepa mbele ya Yesu. Hata maneno haya yanapenya mpaka kwenye mawazo yako, yanaona jinsi ulivyopanga, alafu jinsi utakavyopanguliwa. Ole wako usipookoka utaenda kupigwa panga. Ndio maana leo ni siku ya wokovu wako, sema amen. Yupo hapa Yesu, uje ulete moyo wako, ageuze mawazo yako, akupe maisha mema. Yeye ndiye mwenye uwezo, mabega yake yamebeba ufalme. Anaitwa Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa ajabu. Ni wa ajabu, anashangaza. Anashangaza shetani, anashangaza mizimu, anashangaza wanadamu. Hata jioni leo anataka kukushangaza yale yaliyokutesa kwa miaka mingi, ushangae bila hata senti, yote yanaondoka. Si umepoteza fedha huko, ulienda kwa waganga, kumbe wale ni biashara yao. Na wakati ulifikiri wametoa, kumbe wameleta jini kubwa zaidi, litulize vile vidogo ili wakukwapue pesa. Lakini baadaye utashangaa ugonjwa unarudi pale pale. Ndipo utajua kwamba kumbe wamenilia, wamekula vya kwangu tu, hawala hawakunifanyia chochote. Alichofanya ni kukutuliza ili uende kuamini kwamba huyu mganga ni shupavu kweli kweli, na uanze kumtangaza kwa watu wengine wamfuate. Kumbe alichofanya ni kuleta ile liguvu likubwa, kunyamazisha vilivyokuwemo vinyamaze kimya, ili tupate pesa za huyu. Maana tutakula nini? Inabidi nipate pesa za nyinyi misikule pa kukaa. Sasa pesa nazo huyu, kwa lazima tuzikwapue alizo nazo. Na ndio maana tutaenda utakwapuliwa. Na anayekukwapua hata shule hajaenda. Alafu mwenyewe ana matatizo chungu mzima. Sema amen. Hujaona hata afya yake tu, hata sura yake. Niwaambie habari moja. Mimi nilikuwa natembea mitaa ya Dodoma. Kuna mtaa mmoja unaitwa Cool Street. Ule una njia mbili. Basi nikaona waganga wa kienyeji wamepanga mabango na dawa chini. Kuna mimi nikaenda pale, nikasimama kwenye bango moja, nikawa nasoma dawa zilizoandika pale morodhesha. Nikashangaa dawa ya kwanza ni ya bahati, alafu zikafuata zingine mpaka mwisho, sijui sikuwa zifika ngapi. Alafu nikamtazama mwenye ile bango na ile dawa. Haleluya. Alafu wakati mwingine nafanyaga ukorofi mimi. Nikamwambia, hii mzee, hii dawa ya bahati hii huwa kawaida hizi dawa hazifai kwenu. Sasa kwa nini? Sasa mimi naona hapa kuna jua kali, Unauza dawa ya bahati kwenye jua kali, haiwezi kusaidia na ukapata bahati, angalau ukakaa kwenye nyumba. Anasema toka hapa. Nikasema sitoki, nataka kujua ili niuze na mimi nikauze, nikanunua nikapate bahati. Mbona uko juani unapigwa na jua? Huko amevaa siku zile makatambuka mnayafahamu huko. Huku ndio anavaliwa eti. Alafu nguo zenyewe hoi bini tabani. Nikasema hii sasa bahati maana yake nini? Akajaribu kunifukuza nikabaki hapo. Mwisho watu wakaanza kuzunguka, nikaanza kwenda na cheka zangu. Nikasema kumbe ndio anawalia watu wangapi wamechukua pale. Atakupaje cha kukusaidia wakati mwenyewe hajajisaidia? Peke yake mmoja anaitwa Kristo. Haleluya! Huyu ndiye mwenye uwezo, sema amen. Alitembea kama asiye na fedha, kumbe nazo. Alitembea kama hana malalo, kumbe anayo. Alionekana kama hana mamlaka, kumbe anayo. Alipona umezidi kumkejeli, mbona huyu anajiita mwana Mungu, mbona ni maskini? Wakamuuliza, kodi umelipa? Hajalipa, tumkamate. Petro akakimbia, Bwana wanadai kodi. Sasa kodi hujalipa Petro, kodi lazima tulipe. Sasa Bwana, mbona hujaniambia kwamba umefika wakati wa kulipa? Sasa unatakiwa tulipe kodi na wewe hujalipa. Ndio umri wako umefika kulipa kodi, ndio. Haya, wewe ulikuwa mvuvi, ndio. Kachukua ndoana, alafu ukavue samaki wa kwanza utakayemkamata ana pesa ya kodi ya kwako na ya kwangu. Haleluya! Petro akachukua ule waya akatupa majini. Alipokuja samaki akamfungua. Kuna pesa ya kodi ya kumtosha Yesu na Petro. Mpige makofi Yesu Kristo. Ilishangaza kwamba kumbe yeye anaweza kuchukua pesa popote. Sema amen. Anaweza kuchukua kwa ndege, wote ni watumishi wake. Watu wakashangaa, vipi huyu samaki alimeza lini hizi dinari hizi? Ilikuwaje? Mwisho akasema naona ni hilo tu. Mwisho akamaliza mkutano mkubwa zaidi ya huu. Akamwambia mitume, vuka mpaka ng'ambo, tangulieni nitakuja. Wakapanda boti hao. Inaenda boti likafika katikati ya bahari, upepo ukaja ukaanza kupiga chombo kinasumbuka. Alafu Yesu jioni kimefika katikati, akaanza kuja anatembea juu ya maji. Haleluya! Uwezo wa Yesu ni wa ajabu na tisha. Hujamjua tu ungemkimbilia, maana watu leo namkimbilia kwa sababu ana uwezo. Hakuna chochote kinachomshinda, anaitwa Yesu. Yesu maana yake Mwokozi, Mwokozi wa wanadamu, Mwokozi wangu, Mwokozi wako, Mwokozi kwenye matatizo, Mwokozi kwenye shida, Mwokozi kwa yale usiyojua, yanajua, Mwokozi kutokana na yule mchawi aliyekutegea, Yesu anamfahamu, atamwondosha. Sema amen. Petro naye anaona yumba kule maji. Petro ghafla kaona, mbona kama mtu anatembea pale, kuna nini? Unaona shetani lazima akimbie. Haleluya! Hebu mpige makofi Yesu Kristo. Piga makofi ya nguvu. Yupo hapa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mwokozi wa ulimwengu wa pekee. Sema amen. Ikawa ajabu anatembea Yesu. Sikiliza, mwacheni wala naenda, sikiliza kwa wewe, nisikilize. Kaeni chini nisikilizeni. Wakashangaa mtatembea kama anatembea juu ya sakafu. Haleluya. Jioni, usiku karibu na karibia, Petro akasema, yule ni mtu au ni kivuli? Naona ni kivuli au mzimu ule, labda ni jini la bahari. Haleluya. Wakaanza kuogopa. Ghafla Yesu akatambua kwamba hofu imewapata.
Akamwambia ni mimi, msiogope. Haleluya! Wakashangaa, hawajai kuona. Huyu ni Yesu tunatembea naye kila siku, tunafikiri hana kitu, ana uwezo, anatembea juu ya bahari alafu hazami. Huyu ni mtu wa namna gani huyu? Huyu ndiye tunayekuhubiri jioni leo. Anaweza kuingia nyumbani kwako hata kama ungefunga milango. Anaweza kumwona shetani wakati anakuja akamzuia. Ndio maana leo uhai, kwa sababu aliweka mkono wake. Vinginevyo usingeamka leo. Lakini Yesu alijua huyu pepo atakunyonga, akamkinga, pita huko. Nikakwepa. Akasema huyu lazima asikie injili, huwezi kumua kabla. Haleluya! Ndio maana jioni leo ni siku ya pekee, siku ya sikukuu. Mtu mmoja alisema sikukuu siku ile uliponiosha dhambi zangu. Leo iwe sikukuu kwako. Leo iwe sikukuu ya furaha leo kwako. Leo iwe siku ya kujibiwa majibu yako, tabu zako. Leo iwe siku ya kukutana na Yesu. Leo iwe siku ya kubadilisha historia ya maisha yako. Yupo Yesu jioni leo, watu wa Kiabakari. Yesu anakuita, Yesu ana haja nawe. Anajua unavyoteseka, anasema unateseka bure, laiti ungejua. Ungemkimbilia Yesu, ungeleta mizigo yote. Ungesema Yesu, niko hapa, nimeshindwa. Alafu Yesu angeingia kwako, angepiga kila kitu. Maandiko yanasema alidhihirishwa, yani aliwekwa wazi apate kuzivunja kazi zote za shetani. Kwa kazi ya Yesu ni kuvunja vunja, kubomoa bomoa, kuharibu haribu kazi za shetani, kuangamiza angamiza mapepo, kuvuruga vuruga, kuyatesa tesa, kuyachambua chambua, kuyapiga piga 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 piga. Jioni leo yuko hapa, yashtaki kwa Yesu. Mwambie shetani, leo ni mwisho, umetembea nami vya kutosha. Leo nakwenda kwa Yesu. Leo lazima nimpate Yesu, lazima nianze kuishi na Yesu. Utatoka katika viwanja hivi kwa fahari, utatembea kwa majigambo katika mji wa Kiabakari. Hata kama yuko shetani, hata mnataka kukutana, akikutazama Yesu yuko ndani, ataona kimulimuli, mwisho ataona macho yanachoma, itabidi achepuka pite huko, alafu unapita katikati. Haleluya! Kwa sababu hujajua, ukiwa na Yesu unatoka cheche, na zile cheche ni mashambulizi kwa shetani. Wachawi hawezi kutazama tena, wanakutana upanga wa moto, maana Yesu anakuwa ndani yako. Leo mwamini Yesu Kristo mwanamke, mwamini Yesu Kristo ndugu, mkabidhi Yesu maisha yako ayatunze. Yeye ndiye mtunzaji wa uhai wetu. Anasema na ufiche uhai wetu kiasi ambacho ibilisi akija haukuti tena. Akija atakuta bahari, kumbe upo. Mwisho siku moja nikashangaa, wanasema tumekutafuta sana, alafu tukitafuta huyu mtu, kila tukifika mara nyumba haipo, mara tunakuta mlima mkubwa, mara tunakuta moto, sijui anakuwa wapi. Hawakujua kwamba Yesu anaishi ndani yangu. Sema amen. Mwisho mmoja akasema, huyu jamaa bwana si ni mtu wa kuomba omba, unafikiri ni rahisi kumpata huyu? Sasa ni kukata kichwa, kukata kichwa na panga. Nikamwambia wakikata kichwa watakata hewa, watakuta upanga umeanguka kwenye miguu yao. Haleluya! Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Ndio maana tunahubiri habari za Yesu, kwa sababu kuna uwezo, kuna nguvu za Yesu. Hatuzungumzi habari za propaganda, hatuzungumzi maneno bure, tunazungumza ukweli. Leo leta maisha yako kwa Yesu, asafishe maisha yako. Haleluya! Yule ndugu akainuka, godoro akakabeba. Kwa nini? Walimwamini Yesu. Mungu akasema tatizo lao ni dhambi. Ndio maana nimwambie umesamehewa dhambi, maana dhambi ikiondoka lazima magonjwa yaondoke. Lakini kama magonjwa yakiondoka dhambi ipo, yanarudi. Kwa lazima kwanza magonjwa yaondolewe, alafu dhambi zote, yani dhambi ziondolewe, magonjwa hayo Maana magonjwa chakula chao ni dhambi. Kwa sasa ukiondolewa dhambi, magonjwa, madhambi, lazima magonjwa yanayosema sasa tutakaa na nani hapa? Kishikizisho hapa ni nini? Mbona huyu sasa tulikuwa we safisha. Kama nyumbani kuna jama inzi, piga deki nyumbani, safisha hivyo, piga na ile spray, alafu pawe safi, lakini kaleta matakataka. Inzi mwenyewe anaondoka hata bila kumfukuza, maana hakuna chakula chake. Na ndivyo ilivyo magonjwa. Kama dhambi ipo, lazima magonjwa nayo yape, yaje ya aina yote. Madhambi aina ya sampuli zote na magonjwa aina yote, maana magonjwa ni pepo, ni roho, yanafahamu pale panapofaa. Yakiona dhambi yanaziona dhambi zile. Ndio maana mikosi imekuandama. Usingekuwa hivyo ulivyo, ungekuwa na Yesu. Maana mpango wa Yesu ni tofauti na vile unavyofikiri. Yesu ana mpango mzuri kwako. Anataka kuweka mahali pa fahari, uwe na heshima. Ukipita katika mitai wasema huyu ni nani? Huyu ni mtu wa Mungu. Maana mashetani, madhambi ya kugusu, umejaa hofu ya Mungu. Yaani umezungukwa, watu wanaogopa, madhambi yanaogopa. Kwa nini una Yesu? Kuna nguvu inazuia. Haleluya! Hii inakusaidia kukataa dhambi, inakusaidia kuzuia dhambi, inakusaidia kumpenda Mungu, inakusaidia kufanya mema. Mtu mmoja alisema nikiokoka nitafanyaje? Unapewa neema. Ile neema, neema nzuri. Hii kwaya ya neema ina jina zuri. Labda ndio maana inahubiri injili mpaka kule kwa sababu ya neema hiyo. Haleluya! Unapewa neema, uwezeshaji. Ukisema pana inakuwa pana, nenda inakuwa kwenda, sitaki sitaki, shetani ondoka, anaondoka. Niombe utaomba, namwita Mungu utaita. Lakini kama madhambi hapo umefungwa, utashanga kinywa hakiwezi, mwili hauwezi, huna mwezeshaji. Yesu ni mwezeshaji. Mpokee jioni leo aje kwako, mpokee jioni leo aje kwako, akupe uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, ushinde dhambi na nguvu za shetani. Jioni leo yuko hapa, anapiga kwenye mlango wa moyo. Je, utafungua? Naam, mfungulie. Yuko tayari kuingia, afanye maajabu, aharibu nguvu za shetani zilizokaa juu yako, abadilishe historia ya maisha yako. Anaitwa Yesu. Jioni leo yuko hapa. Simama pale ulipo, simama pale ulipo, alafu uliye mbali usogee. Watu wa Kiabakari niliwatamani sana. Ni ajabu, miaka mingi nilikuwa nasema, nasikia ndani hujaenda Musoma kuhubiri, mara umepita sehemu zingine zote, mara hujaenda. Wakati nafikiri fikiri, nikaanza kupata habari unatakiwa uje Mara Kiabakari. Nikasema hapa ndio nimethibitisha huyu ni Mungu, ndio maana Mungu amenileta. Wapo wengi wamehubiri, ndugu zangu wametangulia, ilikuwa bado na mizamu yangu, na mimi nimefika, nashukuru. Haleluya! Nipate kujiunga mkono na ndugu zangu waliohubiri huko Kiabakari, na mimi nishiriki kazi yao. Sema amen. Sogea, shuka ndugu ya Kiabakari, mimi ni ndugu yako, Mungu amenituma kwa ajili yako. Shuka hapa, tujae hapa mbele, tujae, tutoke kule mbali. Usijitenge, usijitenge kabla Mungu hajakutenga. We njoo, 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 njoo. Nafasi ni ya pekee. Ujiunge na maelfu duniani, wanaume kwa wanawake wanaokwenda kwa Yesu. Tujae kabisa hapa hapa, tujae. Njoni tu, njoni, njoni, teremka hapa, mjae, jae, jae, jae. Na wangoja nyinyi ndugu zangu huko nje, naamini kabisa mnasikia Kiswahili changu.
Yes.
Na Mungu awabariki kwa utii. Sogea hapa, sogea, sogea huko.
Tusogee huku tafadhali. Naomba.
Mje kulia huko, naona kulia kuna nafasi kubwa tu.
Tusogee huku tafadhali, tusogee huku.
Njoni tu, njoni tu, njoni, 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 njoni.
Njoni wakati wa maombi sasa, sogea. Sogea upande huu, sogea kabisa.
Nifanye jambo ambalo Mungu ameniamuru.
Sogea karibu, sogea.
Mungu ameniamuru. Njoo, njoo, shuka, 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 shuka.
Ulio kule nyuma sogea. Nyie mnaongea, sogea, sogea.
Vijana rafiki zangu uliye mbali, sogea na wewe. Hujajua tu Mungu anakupenda kama nini, anakuwazia mema. Na hivyo kadri unavyomsikia na kumtii, ndivyo unavyofungua baraka zako kwake. Maana Mungu ni Mungu wa baraka.
Sogea tafadhali kama unasikia.
Anataka akomeshe mikosi na balaa kwako.
Njoo huku.
Hata kama ulikuwa na mtu wa kuharibikiwa, Yesu jioni leo ana mpango wa kukinga uharibifu huo usikupate tena. Kwa sogea, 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 sogea. Wale nyuma kule, nyinyi mnaongea pale nyuma, sogeni huko na nyinyi. Sogeni, sogeni. Najua mnanisikia watu wa Mungu. Watanzania huwa wanasikia ni faida tuliyopata ya lugha moja inatupa kuelewana wote. Hapa isingekuwa hivyo, angekuwepo mfasiri tena. Alafu mfasiri anaweza kukosea neno moja. Sogea, sogea tu, soge vijana. Vijana sogeni, maisha yenu ni ya thamani.
Kule nyuma mnaongea, sogeni huku.
Ibilisi amekusudia mabaya, laiti ungejua hii ndio salama. Hata elimu yako utakuta itakuwa salama. Nimewahi kuona, nitakwambia labda kwenye mkutano huu. Kijana ambaye aliona hajali chochote, wanamwambia Yesu, ambia mtaniambia nini? Mimi ni msomi. Mtaniambia nini? Yesu ulokole. Hamuoni hata watu wakokoka ndio mimi. Hakujua kumbe ilikuwa ni habari ya kinga kwake. Ilipita wiki moja tu, anatembea mjini Dodoma, ghafla akasikia sauti nyuma, John. Akashtuka, anatazama nyuma, akuta kimya. Akafikiri labda mbona sauti kubwa, akashangaa watu hawana habari, kumbe anasikia sauti peke yake. Maana shetani atakujia peke yako, wala si pamoja na rafiki yako. Akaendelea kutembea tena, asikia John, akageuka, anaona haoni mtu yote anamuita. Tazama huku watu wanaendelea na shughuli zao. Ilipoita ya tatu, John, alipogeuka akasimama, akaanza kufungua suruali yake mkanda katikati ya barabara na watu mjini kabisa, anaanza kuvua nguo. Watu wakaona, vipi yule? Wakaona anateremsha suruali, anafungua mkanda, anateremsha, mwisho akabaki na nguo ya ndani. Watu wakakimbia kumkamata. Walipomkaribia, sarakasi, mateke, ngumi, nguvu kubwa, wakamate wapi? Ameingiliwa. Alisema ataniambia nini kuhusu Mungu? Hakujua kwamba Mungu ndiye salama yake. Kufukuza mjini mchana saa 8 kabisa. Mwisho tukapata habari, tukasikia kuna mtu amevamiwa, kijana wa shule anakimbia anaelekea hivi, watu wanakimbia anaelekea makaburini. Tukakimbia tukakimbia naye, mwisho tukaanza kuamrisha kwa jina kuu la Yesu Kristo, simama. Tunamsimamisha anayemkimbia, simama, inakwenda, simama kwa jina la Yesu. Akafika kaburini, akaanguka chini ya kaburi, juu ya kaburi. Kwa amri ya Yesu yakamtoka na mashetani yakabaki kaburini. Yeye akainuka, anaanza kushangaa, hana nguo, ana kinguo cha ndani, anasikia aibu. Pale pale hofu yake yote, kiburi chake kikashuka chini. Ndipo akajua kwamba kumbe salama yangu ni Mungu tu. Jioni leo Mungu ndiye salama yako. Bila Mungu umepotea milele. Na Bwana Mungu amenituma niombe pamoja nawe. Inamisha kichwa chako chini, funika macho yako kwa heshima ya Mungu. Mungu amenituma kwako, maana anajua maisha yako si salama. Na sasa ameniamuru nihubiri maneno haya jioni leo. Alafu niombe pamoja nawe unayesema mimi hapa simtaki shetani, nataka wokovu wa Yesu anibadilishe. Mungu ameniamuru niombe nawe. Wewe unasema hivyo, inua mkono wako juu. Unasema mimi namtaka Yesu. Nyosha mkono wako juu kabisa, Yesu auone, sio kwangu mimi. Yesu anataka kuona moyoni. Wewe unasema mimi sina wokovu, namtaka Yesu aniokoe. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako. Unasema sijaokoka, nataka Yesu aniokoe. Nyosha mkono wako. Alafu kwa hatua ya pili, njoo huku kwangu. Pita wote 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 mlionyosha mkono, njoo hapa. Njoo haraka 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 haraka. Jiponye nafsi yako mwenyewe. Wewe uliyenyosha mkono, njoo, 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 njoo ni wote njoo.
Usishushe mkono, sogea. Sogea ule kule nyuma, njoo. Njoo.
Jiokoe nafsi yako mwenyewe. Njoo, njoo, njoo.
Karibuni vijana, karibuni, sogea.
Watoto huko kulia kule, watoto kulia kule, kama ni watoto.
Mama karibu.
Alafu wachungaji washuke huko chini na wasimamizi wa mkutano mjichopeke chopeke ndani.
Karibu sana.
Na wengine huko nyuma, njoo, njoo tu, pita, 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 pita. Yesu anakuita, njoo, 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 njoo.
Njoo. Njoo, usiishie njiani, njoo.
Naam. Asante, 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 asante. Njooni tu.
Pita, ni siku yako.
Njooni, njooni, njooni. Tayari mwingine shetani anaanza kutoka. Si nimewambia shetani lazima akuache.
Njoo pokea jawabu la Mungu. Njoo, njoo, njoo.
Hapa Yesu yupo tayari, ameanza kufanya kazi.
Pita, pita. Pita.
Mpelekeni huko kwenye maombezi. Njooni tu, pita, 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 pita na wewe. Unaweza usijue kwamba una shetani. Ukija kwa Yesu utashangaa atayatimua.
Usiishie njiani, njoo, njoo.
Mungu anataka uwe salama salimini.
Mikono, nyosha mkono, njoo.
Jamani, wanaume mnashindwa na mtu, piteni kule. Pelekani kwa nguvu kabisa. Asante. Njoo, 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 njoo.
Pita.
Jiponye nafsi yako. Nafasi ni ya pekee.
Njoo.
Ni usalama kwa maisha yako mwenyewe. Ni kwa faida yako tu.
Pita, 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 usiishie njiani.
Mungu anajua mwisho wa maisha yako.
Mungu akubariki sana. Pita, pita.
Usalama wako ni Mungu pekee, Mungu pekee, Mungu pekee.
Sogea kabisa hapa. Mungu akubariki.
Yesu aingie kwako, abadilishe historia ya maisha yako.
Sogea, sogea. Sogea.
Njoni tu, njoo, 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 pita, pita, pita na wewe pia, na wewe pia, na wewe Mungu anakutaka, na wewe Mungu anakutaka, na wewe pia, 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 njoo, njoo, hata kama uko mbali, njoo, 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 njoo.
Sogea. Sogea, sogea. Ingia, njoo, njoo. Njoo ungane na wenzako walioamua kumjua Yesu. Njoo.
Saa ni saa muhimu. Funika macho yako, inua mkono wako mmoja juu. Mungu ni baba yako. Ibilisi alikuiba. Leo ni saa yako ya kurudi kwa Mungu wako, kwa mamlaka ya Yesu Kristo aliyekufia. Tunaenda kumwita sasa. Fanya maamuzi yako kwenye moyo wako wa dhati kuachana na madhambi yote, maana Yesu anafahamu dhambi zako zote, hata ulizozisahau, lakini nataka sasa uzitubu zote na kuziacha. Sema, ee Yesu, nimekukimbilia, nisiaibike, unihurumie, unisamehe, nimekutenda dhambi, ninazitubu zote na kuziacha, naomba unisamehe.
Ike. Nihurumie, unisamehe. Nimekutenda dhambi, ninazitubu zote na kuziacha. Naomba unisamehe.
Nimekubali kwa moyo wangu wote
Kwa moyo wangu wote
Nimekubali kwa moyo wangu wote kukugeukia,
kukugeukia, kumwacha shetani
geukia wewe,
kumwacha shetani na madhambi yake yote.
na madhambi yake yote. Naja kwako,
naja kwako,
Naja kwako,
naomba nipokee,
naomba nipokee,
naomba unipokee.
nipe uwezo wa kufanyika mtoto wako.
nipe uwezo wa kufanyika mtoto wako.
Nitakufuata na kukutumikia
Nitakufuata na kutumikia siku zote maishani.
siku zote za maisha yangu, kwa jina lako Yesu.
Kwa jina lako Yesu.
Ee Mungu wangu, nihurumie,
Ee Mungu wangu,
Nihurumie, nibadilishe,
nibadilishe, nigeuze, niwe mtu mwingine anayekupenda na kukupendeza
nigeuze niwe mtu mwingine anayekupenda na kukupendeza
siku zote za maisha yangu. Sitaki dhambi tena, sitarudia dhambi tena, tangu sasa na hata milele.
Sitaki dhambi tena. Sitarudia dhambi tena. Tangu sasa na hata milele.
Mungu nakushukuru kwa kunipokea na kunisamehe na kuyafuta madhambi
Mungu nakushukuru kwa kunipokea na kunisamehe
na kuyafuta madhambi yote na kuniosha
yote na kuniosha kwa damu ya Yesu.
Kuniosha kwa damu ya Yesu.
Na kushukuru Yesu kwa kunifia na kuniokoa.
Na kushukuru Yesu kwa kunifia na kuniokoa.
Sasa nimeokoka, maana nimetubu
Sasa nimeokoka, maana nimetubu madhambi yote
madhambi yote na sitayarudia tena.
na sitarudia tena.
Nitakufuata Yesu na kukutumikia
Nitakufuata na kukutumikia kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Shetani, toka kwangu.
Shetani, toka kwangu.
Nimekukataa shetani na madhambi yako, nenda zako shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nimekukataa shetani na madhambi yako. Nenda zako shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Niache, mimi si mali yako tena, mimi si mali yako tena,
Niache. Mimi sio mali yako tena. Mimi sio mali yako tena.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Teremsha mkono wako, weka kwenye kifua cha moyo, weka kifuani kwa moyo, weka kifuani kwa mikono yako yote. Alafu niombe Mungu akushushie baraka pale ulipo.
Na hata kama kuna magonjwa ayafagie kwa jina lake. Uwe mzima, urudi nyumbani salama, ukalale salama, ukaishi salama, ukafanikiwe. Funika macho sasa. Mungu Baba, nakushukuru. Asante kwa kuwepo kwako mahali hapa. Asante kwa nguvu zako na mamlaka yako. Naomba sasa ushushe moto juu ya vichwa hivi kuvitakasa watu. Nguvu zote zinazowatesa ziwachie sasa. Mashetani, ibilisi, kuzimu, uchawi, ushirikina, nguvu za mashetani na kuamuru jini, makate, subiani, uchawi.
Shetani, roho za kuzimu, majini, kwa jina la Yesu.
Kila mmoja aseme toka shetani.
Pepo kwa jina la Yesu.
Kila mmoja tamka toka shetani, toka shetani.
Hama humu ndani, toka kwa jina la Yesu.
Endelea kusema toka shetani.
Toka shetani, toka shetani, hama shetani, hama ibilisi, pepo kwa jina la Yesu.
Kila mmoja aseme hivyo. Fukuze shetani katika jina la Yesu. Pepo kuzimu, pepo kifafa, pepo jini, pepo maimuna, pepo subiani, pepo uchawi, waka moto shetani, na tupa moto kifuani kwako.
Mizimu hama kwa jina la Yesu. Enyi mapepo na mashetani, hama, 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 hama kwa jina la Yesu.
Teketea ibilisi, teketea joka, joka kuzimu, joka maimuna, joka subiani, maruhani, maruhani, maimuna, subiani, uchawi, ushirikina, magonjwa yote, kansa, pepo kansa,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Majini, pepo kwa jina la Yesu. Mizimu, hama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
pepo udhaifu, pepo kilema, pepo bubu, pepo tasa, toka chia, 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 toka chia.
Hama, hama, hama jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Waka moto shetani, waka moto, waka moto, waka moto shetani. Haya, nenda, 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 nenda shetani, achia.
Moto, mamlaka ya jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Toka kuzimu, waka moto na kuteketeza kwa jina la Yesu. Nguvu zote za uchawi, waka moto, waka moto, toka, mwachie.
kwa jina la Yesu. Hama shetani, hama shetani, hama shetani, hama shetani,
Nenda, toka, mwachie, toka chini, waka moto. Natupa moto juu yako, natupa moto juu yako, teketea, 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 waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, toka kuzimu, toka uchawi, toka ushirikina, toka kuzimu.
hama shetani. Enyi mapepo, hama, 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 hama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Toka haraka, toka haraka, toka haraka,
kwa jina la Yesu. Hama humu ndani, pepo kwa jina la Yesu.
toka jini kuzimu, toka jini kuzimu, toka jini kuzimu, toka uchawi, toka ushirikina, toka na vunja na ng'oa na washa moto,
Hama kwa jina la Yesu. Hama mizimu, ninyi mashetani, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
toka kwa jina Yesu, waka moto, waka
Toka kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
moto, waka moto, nguvu zote
Toka
Kwa moto
jina
za pepo kilema, pepo kipofu, pepo udhaifu, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, mwachie, waka moto, mwachie, waka moto, mwachie, waka moto, mwachie, funguka kwa Yesu, funguka, nguvu zote za pepo chafu, waka moto, toka, nenda.
ushuke, hama, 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 moto, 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 moto ushuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, hama, hama, hama,
Haya, nenda.
hama kwa jina la Yesu,
Haya, mwachie. Haya, mwachie, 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 funguka vifungo vyote, vifungo vikuachie, nguvu zote za pepo chafu, toka, mwachie.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifungo vya shetani, mizimu ya ukoo, mapepo ya ukoo, kwa jina la Yesu, kwa
Toka
Haya, nenda, nenda, nenda,
jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Ama shetani,
nenda, baraka huyo.
Toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka.
ama shetani,
Toka.
Achia, achia,
Toka. Toka. Kwa jina la
ama mizimu,
funguka, pepo kilema funguka,
Yesu. Toka. Toka chama chako.
ama mizimu,
Toka kwa jina la Yesu.
pepo bubu funguka, pepo kiziwi funguka,
jina la Yesu,
Toka, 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 toka.
pepo kichaa funguka, pepo ulemavu funguka, pepo tasa funguka, achia, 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 waka moto. Wewe shetani toka nje, toka, wachia, waka moto.
Toka.
jina la Yesu.
Haya, achia, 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 achia kifua, achia pressure, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, teketea, teketea,
Toka, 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 toka.
Majini,
teketea, teketea, nguvu zote za pepo toka, mwachie,
Toka haraka, toka haraka. Toka mapepo. Toka.
majini,
funguka, udhaifu funguka, udhaifu funguka kwa jina
Hama
majini,
Yesu.
haraka.
Nguvu zote za kuzimu toka, achia,
Haraka. Toka kwa jina la Yesu. Kila uchawi, kila uchawi uvunjike kwa jina la Yesu.
achia,
jina la Yesu,
achia, achia, Achia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Toka.
Chini.
Achia.
Toka. Toka.
Pepo.
Toka mizimu. Toka uchawi.
Hama.
Toka uchawi kila aina.
Nguvu zote za kuzimu, pepo, shetani, chawi, ushirikina, waka moto wewe, waka moto shetani, toka kuzimu, chawi, mauti, waka moto wewe.
Hama, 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 hama. Hama, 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 hama. Hama, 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 hama. Jina la Yesu.
Haya, toka ndani na kuapisha kwa moto, toka ndani, toka uchawi, waka moto, ateketea, teketea, mwachie, toka,
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
funguka vifungo vyote, achia, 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 achia shetani ya kuabudu, achia jini, achia mauti, toka, toka mauti kuzimu, beba huyu mtu
Moto, moto, moto. Moto, moto, toka, toka, toka. Toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka.
katika jina la Yesu, funguka vifungo, funguka nguvu za shetani, funguka,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la
Jina la Yesu.
funguka, toka mamlaka za giza, roho za shetani ninavunja, nateketeza, nachoma moto na kuchoma moto ndani, toka, atoka, atoka, atoka ndani, toka ndani, na kuapisha kwa moto wa Roho Mtakatifu, navunja na haribu, nateketeza, na ng'oa kila pando.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Toka, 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 toka. Wewe ubaki humu. Toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka. Chomoka, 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 chomoka humu.
Toka nenda funguka, toka nenda funguka, toka kichaa,
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
toka kipepo kichaa, ulemavu, toka shetani, usumari yako, toka, chia, funguka, takasika,
Hama haraka, hama haraka.
funguka, takasika, funguka, takasika, funguka, uwe funguka, ulemavu toka,
Kwa jina.
Jina la Yesu.
dhaifu, aina zote za mateso, kwa
Katika jina la Yesu.
Vifungo vyote
jina la Yesu, madhaifu yote toweka, uwe mzima, funguka, uwe mzima.
kwa jina la Yesu.
Ondoka. Mizimu yote ondoka.
Wapelekeni kwenye maombezi, tuseme amen, tuseme kwa nguvu, mkono mzima, amen. Mpige makofi Yesu Kristo wa ushindi, ametukuka na kutukuzwa. Nguvu yote ya udhaifu umtoke mtoto huyu, funguka. Wote msitoke, msiende, kasoro wale wagonjwa wanaoenda kule maombezi. Nisikilizeni ndugu zangu
Endeleeni kumsikiza mhubiri anawaelekeza
wote, mnitazame hapa, mwende kwenye hema hili hapa, wawape maelekezo, wawape maelekezo muhimu, siri ya kumshinda shetani.
pale kwenye viti.
Nenda pale, utapewa kwa kifupi, alafu tenda nyumbani ukaje na rafiki yako, kawalete wagonjwa na wenye shida wote.
Pita pale ukakae kwenye kiti.
Nendeni pale, hapo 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 kuna kiti pale, mkakae pale, mpewe maelekezo.
Kaa kwenye kiti kabisa.
Usiende nyumbani, shetani atakufuata.
Usiende bila kukaa pale.
Nenda pale upewe maelekezo, maelekezo makamilifu. Piga makofi kwa sifa ya Bwana.
Pigia makofi hapo.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Ninakushukuru kwa kila mmoja ambaye umemhudumia na wale ambao umewagusa Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Kazi zote za yule adui shetani, yale mapepo yote ya uharibifu, magonjwa, mapepo yote ya dhambi na uharibifu wote wa nguvu za giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo naziharibu na kuziteketeza katika moto wa Roho Mtakatifu. Bwana, naita uweza na mamlaka yako ambayo Bwana Yesu yanatenda miujiza, yakatende kazi ndani yao. Wafungue wote kutoka katika vifungo vya shetani, waweke huru Bwana katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana umekuwa pamoja nasi. Bwana, uwabariki watu wako, uwalinde na kuwatunza katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Basi kama umepata muujiza au ulikuwa unaumwa, ni vizuri kupata maelekezo. Yesu alipowaponya watu wengine aliwakuta ndani ya hekalu,